Mkuu wangu, kwanza nitangulize samahani kwa nitakachokisema siku ya leo, lakini nakuomba sana kwa sababu nilikuja kwako ndio nikiwa na shida, nilikuwa na umaskini unanisumbua, ikabidi nijiunge na chama chenu, lakini kwa napoelekea naelekea kushindwa mkuu wangu wa kazi. Naomba tafadhali, ikiwezekana nibadilishie masharti. Haya masharti ni magumu sana. Nawezaje mimi kushindwa kuwasaidia ndugu zangu? Alafu mnaniambia kwamba mimi niwasaidie watu ambao siwajui. Wakati natafuta pesa, nilitaka nije kuwasaidia ndugu zangu, familia yangu, mama yangu, baba yangu. Alafu leo hii mimi siwezi kuwasaidia ndugu zangu, hii imekaaje mkuu? Tafadhali naomba useme chochote.
Matinga, huwezi kubadili kitu ambacho kilishatokea tayari. Kumbuka ulikuja ukiwa una shida, unalia, ukitaka usaidiwe. Na mimi nilifanya hivyo, nikakusaidia. Inakuwaje leo unakuja unasema masharti ni magumu? Lakini ipo njia. Kama masharti yamekushinda, naweza nikakubadilishia. Lakini inahitaji uwe na moyo mgumu sana. Kumbuka, ukikosea kidogo utapoteza kile ulicho nacho. Sio kupoteza tu ulicho nacho, hata wale waliokuzunguka unaweza ukawapoteza, hata wazazi ambao unasema kuwasaidia. Hivyo kafara ya kila wiki kama ni ngumu, sema nikubadilishie. Lakini je, upo tayari?
Mi nipo tayari, lakini naombi moja kwako tafadhali. Hilo sharti basi lisiwe gumu sana, kwa sababu pesa nazihitaji na sihitaji kurudi kwenye umasikini niliokuwa nao mwanzoni. Lakini sharti lisiwe la kunikomoa mkuu wangu wa kazi. Unajua tumefanya mambo mengi mimi na wewe, umenipa kazi nyingi na nimezitekeleza kwa wakati, lakini kuna muda na mimi ni binadamu, nashikwa na huruma. Watoto wadogo wasiokuwa na hatia, wazee ambao walikuwa wanataka wamalizie uhai wao wa uzeeni na wakatishia safari zao. Hivyo nilikuwa nakuomba mkuu wangu, nipe sharti lingine, nipo tayari kulifanya.
Matinga, naomba usijisahau. Hakuna pesa inayokuja kirahisi. Unasema wazee na watoto. Je, unajua sharti gani linafuata sasa hivi? Sharti lipo hivi. Kama unataka nikubadilishie, lazima umtoe mke wako kafara. Yaani hautomuua. Ila kila atakapokuwa akibeba mimba, ikifika miezi 6 mimba inatoka. Ndio itakuwa ni kafara yetu ambayo tunahitaji kwa sasa. Hivyo itabidi upate muda wa kukaa na kujiuliza, uendelee kuwa watu usiowajua au mtoe mke wako kafara. Yaani kiufupi usipate tena mtoto. Kila mimba ikifikisha miezi 6 inatoka. Hapo utajiri utaongezeka maradufu na utaifurahia dunia. Kila mtu atakutambua we ni nani. Nikutakie majukumu mema.
Samahani mume wangu, kwani leo haulali? Maana mimi nimeenda chumbani nimekusubiri nikaona hauji, ikabidi nikufate. Au kuna tatizo mume wangu? Maana nakuona toka umetoka huko kazini hauko sawa.
Ni kweli mke wangu, siko sawa. Kuna vitu hapa najaribu kuvifikiria, sivipatii majibu vizuri. Unajua mke wangu, mimi nakupenda sana, na unajua ni jinsi gani nakuhitaji kwenye maisha yangu, lakini kuna mazingira fulani hivi yananifanya nakosa amani kiukweli. Hivyo tu mke wangu.
Kwani kuna shida gani? Au kuna kosa nimekufanyia labda mpaka unawaza vitu kama hivyo? Mbona mimi toka ulivyoniacha kwenda kazini sijatoka, mimi niko hapa nyumbani. Au kuna tatizo mume wangu? Naomba tu niweke wazi, acha kuzunguka, kwa sababu najua mimi jinsi gani nakuhitaji mume wangu, na nakupenda sana. Kama kuna tatizo liweke wazi tu nijue.
Wala hujanikosea mke wangu, na hakuna tatizo lolote ile ambalo umelifanya kwangu, ila najiuliza hivi ikitokea labda nimefilisika, sina gari, sina nyumba, maisha yetu yakawa magumu, tukarudi kama kule tulikotoka, unaweza ukaendelea kunipenda mke wangu?
Mume wangu, kumbuka mimi wakati tunakutana hukuwa na chochote, nilikukuta unalala chini, tunakula chakula cha shida, lakini nilikupenda.
Wala sio kwamba eti mimi niko hapa kwa ajili ya vitu ulivyo navyo. Hapana, mimi niko hapa kwa ajili yako. Hata hiki kingetokea nini, hata ungefilisika ukawa hata zaidi pale tulipokuwa, mimi nitaendelea kukupenda tu. Mbona mimi nahisi kuna kitu unanificha mume wangu, kwa sababu toka ulivyofika hapa, yaani unazunguka unafanya vitu ambavyo sivielewi. Mimi nahisi labda ungejaribu kuweka wazi, kwa nini leo umepata mawazo magumu kama hayo? Lakini pia mimi nikutoe wasiwasi, hata kingetokea nini, mimi nitabaki upande wako. Kitakachotutenganisha ni kifo tu, mume wangu, wala usije ukajiingiza kwenye mazingira magumu ukihofia kunipoteza. Hapana,